Washukuru wapendwa wenzangu wa Kongomani mahali popote pale mlipo. Mungu azidi kuwawezesha na Mungu azidi kuwalinda nyote mkiwa ndani na nje ya Kongo. Leo ni siku ya saba tariki 29 mwezi wa 6 2025. Nitakuwa na maneno mbalimbali ambapo nitawajuza wandugu zangu wa Kongomani na wasiokuwa wa Kongomani na wapendelevu wa maneno ya Mheshimiwa Dola Kubwa. Tutakuwa na maneno kama haya. Jambo la kwanza, mtamjibu Mheshimiwa Asambwa Huseni kulingana na masemi yake ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire maono, komanda force numero 1, aondoke mapema sana, ajisalimishe kwao, aiza atoka aende Uvira, aende Burundi samani. Na jambo la pili nitakwenda kumjibu mtoto wa Museveni, chef d'etat major wa Uganda, kulingana na mwito wake ya kwamba atawasaka wazalendo wote. Pia tutakwenda kuzungumuza kwa ajili ya saini iliyowekwa kati ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo na nchi hiyo ya Rwanda, pamoja na nchi ya Amerika. Asante na washukuru sana wapendwa wenzangu, si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle, mzee Dola Kubwa, aiza niite mtoto mdogo Dola Kubwa, haujakosea. Asante, nitakwenda kumjibu Mheshimiwa Asambwa Huseni kama vile mteteaji wa AFC na M23. Ndugu yangu mpendwa Asambwa Huseni na wanaonisikiliza Wakongomani wote, majibu yangu ni kama haya. Tuombe Mungu sana sote atusaidie hii saini ambapo ilikwenda kuwekwa huko Amerika iheshimiwe, iheshimishwe na watu wote, iheshimishwe na Wakongomani na iheshimishwe na wavamizi wa nchi yetu na iheshimishwe na magaidi kama nyinyi watu wa AFC na M23. Isipoheshimishwa, hapo ndio utaona sasa makali ya William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, komanda force numero 1. Hatutasema na kinwa, lakini utaona kwa matendo. Hatutasema kwa kinwa, ila mtaona kwa matendo. Tuombe Mungu tu afanye maajabu, ila tujue ya kwamba Mheshimiwa Asambwa Hussein na Wakongomani wote, ushindi ni wetu sisi Wakongomani. Saini zilizokwenda kuwekwa huko Marekani kati ya Kongo, Rwanda na Amerika ikiheshimishwa ni faida ya sisi Wakongomani, na ikiwa kama nyinyi wa AFC na M23 hamutaheshimisha mikataba hiyo, ushindi utakuwa tu wa Wakongomani kwa njia ya mapambano. Hilo na kuhakikishia, andika leo ni siku ya saba tariki 29 mwezi wa 6 2025. Nalisema na utaliona na macho yako. Nakushukuru mara tena na tunakufuata kwa makini, ila Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Hatuna maombi mabaya juu yako, ila matokeo utayaona wewe mwenyewe. Huyu Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, maono, komanda force numero 1, uliomjua wewe kama ndugu yako na uliomjua ule kama alikuwa wa Demile Kombe, haiko sasa huyu tena William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, komanda force wa 2025 na anayekuwa na makao yake makuu hapa Uvira, sio ule mheshimiwa uliomuona kule Fizi akiwa porini, hapana. Lakini nakwambia rafiki yangu na ndugu yangu, utaona na macho yako. Hii nakuhakikishia, utaona na macho yako. Usiolijua ni usiku wa giza. Asante kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo. Mara tena, kuna wakongomani wengi wanasema maneno mengi na wakongomani wanajiuliza mengi, na hata watu wa AFC, hao magaidi wa AFC na M23 wanasema ndio wakati sasa sisi tutasakwa kwa ajili mtoto wa Museveni. Amesema ya kwamba atasaka wazalendo. Tunawahakikishia wakongomani wenzetu na wazalendo wenzetu ya kwamba hilo halitafanyika. Tupo imara kupambana na kila yeyote anayekosesha nchi yetu amani. Na tukiangalia sana, Uganda ni baadhi za nchi zinazokosesha Kongo yetu usalama. Vita vya 96 Uganda Rwanda ndio waanzilishi wa hii vita. Leo kama Kongo haina usalama ni Uganda na Rwanda. Na leo kama watu wanakufa wengi sana ndani ya nchi yetu, mali zinaporwa ni Rwanda na Uganda na kuendelea. Lakini tunasema ya kwamba wakongomani wote tuwe pamoja, sisi ni wazalendo, tunaye uchungu wa nchi yetu na tutapambana kadiri na uwezo wetu, na tutapambana na kila yeyote adui wa nchi yetu, na tutapambana na kila mtu yeyote yule adui wa mkongomani. Na ikiwa kama hata wewe ni mkongomani, ukiwa adui wa mkongomani mwenzako, ikiwa wewe ni mkongomani Hauna upendo na ndugu zako Wakongomani, lazima tutapambana na nyinyi. Kwa hiyo hilo lisiwabebe nafasi alilokwenda kulifanya huko Kinshasa na alilotangaza mtoto wa Museveni chef d'etat major Kaozi, hiyo haituhusu. Haituhusu, tuko imara na tunazidi kujisuka kuangalia gisi tutapambania nchi yetu. Asante mara tena ndugu zangu Wakongomani, msiofu. Asante mara tena wapendwa wetu, tunao furaha mara tena kwa siku ya leo, kwa kuwa ni mengi yanayofanyika kwa ajili ya nchi yetu kupata amani, na Mungu anazidi kutubariki kwa kuwa tulisema ikiwa ni njia ya mikataba, basi sisi Wakongomani tutakuwa na faida, na ikiwa ni njia ya mapambano, sisi Wakongomani tutakuwa na faida. Tunao furaha kubwa sana kwa mkataba aiza saini iliyokwenda kuwekwa huko Marekani, mikataba iliyowekwa kati ya nchi ya Rwanda, Congo na Washington na nchi zingine, na saini hizi zilizowekwa kwetu sisi tunaifurahia sana kama vile wazalendo, kama vile Wakongomani, na tuna furaha kubwa tena kwa kuwa kuna baadhi ya viongozi wa makundi mbalimbali wamerejea na kuja kuonana na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire wa Maono Commander Force numero 1 kwa kuja kuomba msamaha na kutumika pamoja naye, kama vile Mheshimiwa Dragila Ekanda Balene na Mheshimiwa Toronto, Mheshimiwa Erikile na viongozi wengine ni wengi, tutawataja baadaye. Na pia tuna wageni wengine delegation kutoka pale Bukavu na wengine wametoka Goma, tayari wapo pamoja na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba kwa kuangalia jinsi kazi itakwenda kuendelea, kama vile hata Mheshimiwa Foka Mike kutoka pale Kinshasa yupo pamoja na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, Mzee Maeshe na wengine na wengine na wengine wapo pamoja kwa kupangilia ili tupate amani ya kudumu katika nchi yetu. Na kulingana na sahihi iliyowekwa huko Marekani kwa ajili ya kutafuta amani kwetu, tunaifurahia, na ikiwa kama itatuletea matunda basi Mungu atakwenda kupewa sifa, na kama haitatuletea matunda basi wale watakao kataa mikataba hiyo aiza saini hiyo, basi ni lazima sisi wazalendo tutakwenda kupambana naye. Na ndiyo maana muda huu ambapo tupo kwa kungojelea labda mikataba hiyo itaheshimishwa aiza haitaheshimishwa, ndiyo maana Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono Commander Force numero 1 pamoja na Mheshimiwa Foka Mike pamoja na Mheshimiwa Dragila pamoja na Mheshimiwa Toronto pamoja na Mheshimiwa waheshimiwa wote wale wapo pamoja kwa kusuka kipi kitafanyika ikiwa mikataba hiyo aiza saini hiyo haitakubalika. Na ndiyo maana wamekutanana kwa kupangilia chochote kitakachofanyika, na ikiwa Mungu atakwenda kusaidia saini hizo zitatuletea amani, basi tutakwenda kushukuru kwa kuwa sisi wazalendo hatukushika silaha ili labda tulizaliwa na silaha na pia tuzeeke na silaha. Tulishika silaha kwa ajili ya ukosefu wa usalama wa nchi yetu, mauaji, ubakaji na uvamizi wa nchi yetu. Na ikiwa mikataba itatuletea amani, basi tupo tayari nasi kuungana pamoja na wataka amani wa nchi yetu, na ili nchi yetu ipate kuendelea na amani. Na mipangilio ingine inatoka kwenye kuwa uongozi, ila silaha zetu sisi hazipo ili tuendelee nazo. Silaha zetu zipo kwa ajili ya nchi yetu, na ikiwa na amani basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Asante na washukuru mara tena, na tunashukuru Wakongomani wote mara tena, na tunazidi kushukuru viongozi wa Kongo wote wa serikali na wazalendo wa FARDC na wote wale wanaotaka amani ya nchi yetu, basi tunakwenda kuwashukuru. Na pia tunakwenda kuwashukuru viongozi wa makanisa, wachungaji, wa mama maombi na kadhalika, wanaoiombea nchi yetu, na wote wale ambapo wana juhudi yote ile, hata wale wanaoshiriki kwa kuomba mababu kwa ajili ya nchi yetu, nanyi Mungu apate kuwabariki. Na kila yeyote yule ambapo ana juhudi juu ya kutaka tupate amani, basi ni muda wa kumshukuru Mungu na kuomba Mungu, basi chochote atakachotaka Mungu basi kitendeke. Asante na washukuru mara tena. Ukipata ili basi fanya nguvu umpe mkongomani mwingine, si mwingine ni Yabatu mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aweza niite mtoto mdogo dola kubwa, au jakosea.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi